Sijakaribishwa lakini naenda. Hey. Baba Oyo amekuwa toxic jo kama. I don't know what the problem is. But you know what? I am going. I am that one baby mama who can come anytime and can come anytime. I try peace. They don't want peace. Huh? Now I'm coming in pieces. And I'm ready for everything. I mean, like, cha, cha, cha. Maye wono yo, abiro. Yani, abiro, makati dagi, makati yie. Abiro koda nyithindo timo penj, koda ok gitim penj. Koda gidhi sports, koda ok gidhi sports. We nishakwambia ujipange uende Katore in our holiday home. Go there. Niache hapa kwa town. Eh? Kwa hii nyumba tulinunua sote, tunaishi hapo. Hiyo ni dome. Hata baba Oyo akikuja, Ojwang akikuja, amekubaliwa kulala hapo. Baby mama mimi nikikuja, nimekubaliwa kuishi hapo. Na hata wewe pia umekubaliwa kuishi hapo. Kwa nini unaharibu contract? Kwa nini saa hii unataka kuharibu contract? Yeah? Siliambia watu, nyinyi watu, hakuna kitu kama nini? Hii co-parenting haiko, is no here nor there. Leo unaamka mko tu sawa. Mimi na baba Oyo tumekuwa tu sawa tangu ile harusi. My friend, vitu zimepungua. Hata mimi sasa sijui nimshike na wapi. Sijui hata nimekosewa. Sijui nimemkosea nini. And Baba Oyo was my favorite. All of a sudden tunapigana. Na mimi sijui tunapigania nini by the way. Me I don't know. All of a sudden it's just become toxic. Alafu akishanikosea ananiambia you know me since long time. Ah ah. Ah ah, Baba Oyo, I don't know you. This version now, yule permanganate aliachana na mimi. Yeye aliachana na mimi. Sasa huko nilimaliza. Nilimalizana na baba yake na Vesha. Kwanza huyu sasa hata sijui alirudi kufanya nini. Yaani hii single motherhood hii. Nimeona watu wengine hapo wakifungua mdomo yao chafu hiyo, as if there is a factory manufacturing single mothers. And are the men not the ones manufacturing single mothers? Sasa hiyo wanang'ang'ana. Nimekuja nilale kwa hoteli. Wale wananikopi. Do not just copy paste. This thing is suicidal. Kama huna pesa utafika France namna gani? Una passport, una hey. Yeah? This co-parenting thing, my friend, is not what you think. Tunafikiri utashika tu mimba uzalie mwanaume. Eh? Sasa ndio mwanzo wa shida yako. Sasa mimi nitakaa kwa barabara for the next coming. Na ukiniona hivi, kwanza hii ni filters. Hii uso imefura inakaa vibaya. Watu wananiangalia zile za huyu naye ni magonjwa gani haya tena, alafu na mimi ni Mwafrika. Lakini anyway, they can see how I roll, so it's enough to tell them I'm not just any other bugger. But let me tell you something. Siku hizi na sili, yani ili hey. Hao wanaume walimuona uchungu. I saw somebody saying that single mothers are tough-headed. We are not tough-headed. Eh? We are numb to pain. We are numb. Tulichoka na pain. Mpaka siku hizi umewahi kuwa na kidonda ndugu? We are not stubborn. Sisi ni kidonda ndugu. Ile kidonda yenye haiponi iko tu hapo. We don't care. We've been there, we've seen it. Yani tulizoea uchungu. And by the way, our children are not disrespectful. No. No. Not at all. Si ati to single mothers ni vichwa ngumu. Ah ah. Ni defense mechanism, my friend. Defense mechanism. Once you've been rejected and dumped by your own father who gave birth to you, who else will you trust? All I know is that children of single mothers have trust issues. That's for sure. Trust issues kwa watoto wa single mothers, hiyo nayo ni lazima.
So as a mother, you always have to have your children close. You always have to give them reassurance each and every time. Mommy, you know I got your back. I got your back. I got your back. I got your back. I got... I'm here. Hata wakati unaenda chini kama mzazi, ambia mtoto wako it's okay. My children never saw my tears during the time I was being broken. I've been broken left, right, center. Left, right, center. Baby girl, I've been there, I've seen it all. Ukiona leo nabeba doli yangu, niache. Leave me alone. It suits me. Sijui kana nielewa. Do not copy me blindly. This one, wanawake wengi wameshindwa. So many women have, yani, they gave up in life long time ago. They gave up. Yani, they released themselves to the world. Pesa yako mama, hata kama unaenda kushona uzi, hata kama unaenda kuosha, kufua, 2000 shillings ni ya kwako. Mimi naenda kwa baba Oyo huko, ako na watoto wangu huko. Of late, unajua mimi siwafichangi. Huyu jamaa amekuwa tu tangu harusi, jamaa amekuwa toxic. He? Hasa nilikuwa nakaa mbali mbali nasema sitaki vita, sitaki vita. Mimi wacha tu ningoje watoto Kenya. Wacha ningoje watoto Kenya. Kila saa nikipostpone ningoje watoto Kenya, ndio anazidi kunisukuma. Ne. Nilimwambia juzi nilimalizana na baba, mimi sijaipeleka mwanaume children's court. Wewe nitakupeleka na vile umezeeka. Nitakupeleka na si hata children's court peke yake. Nitakupeleka mbio hujaiona, nitakutandika hujaiona. Sitaki ujinga. Watoto wamekuwa hata wanamea mandevu, tunaanza kupigana, tunaulizana nini? He is missing the drama. Mimi na menopause yangu mimi siwezi drama saa hii. Drama inaniumiza kichwa. Zile zamani tulikuwa tuna act, me I can't act for a mzungu right now. I cannot. I have no energy. I'm not even dating because I don't want drama. Nimechoka. I'm tired. Nilimwambia wewe, unaona kama sasa niko supposed kutengeza makucha. Sijatengeza makucha because I know nitaingia kwa hiyo nyumba nitapata iko chafu. Saturday mzima okay, mtoto wangu ako na game. Sunday the whole day nitashinda nimesugua nyumba ya watoto wangu the whole day. Na hiyo ndio hataki, na mimi naenda. Single mothers, zoeeni blue tick. Mimi blue tick kwangu inaniambia kwamba umeona na umesoma. Utajibu usijibu. Na nimemwambia vizuri sana, mimi nakuja. Na kwa sababu hatuwezi angaliana macho kwa macho, wewe funga virago uende, uniachie watoto hapo. Mimi nashuka saa 3:30. Nafika nyumbani kesho saa 3:30. 9:30 kesho jioni usiku. Na ninaenda hata kama ni 2 days naenda. Tumeelewana? I am going. Kwanza if you are co-parenting with someone who's moved on, mtu mwenye alikupenda, yes alinipenda, lakini sasa si mtu akiachwa anaachika, kwani ni aje? Eh? Na hata kama ni ile boma, si pia mimi nimeikimbia, nimeiacha huko Mombasa. Huyu ni nini tunaulizana by the way na baba huyo? Si nyinyi watu mniambie akina vile jamaa tu alikuwa tu mpoa, akanisaidia tukapigana na tukapiga vita pamoja na ule Permanganate. Sasa ni nini ameamkia pande gani tena huyu? Hata ile wakati wa Omosh nika introduce Omosh kwake tulikuwa tu sawa. Mnafikiria nini imefanya baba huyo? Ama ni uzee? Mi hata nashangaa. Si wajanga, mi I don't know. Sijui, nilimuuliza mpenzi yangu ni nini? What's wrong? Ni nini mbaya? Siku hizi umekuwa tu sijui, yani hii Easter nilikuwa supposed kuwa na watoto peke yangu. Akajileta. Alikuwa niekea watoto kwa ndege. Jamaa akajileta na watoto. Mimi nashangaa tu kuli na kwa sababu ni baba ya watoto singeweza kumfukuza.
Nikamtunza vizuri, nikampatia bedroom hapo kwangu, akaenjoy. Lakini sasa shida yangu ilikuwa ni anataka pia mimi niingilie, anataka tena kuingilia programu yangu. Mimi nimetoka Kenya, nimechoka. Ametokelezea, ameenda, amezunguka, akaenda kuona msichana wake Oxford. Okay, nashukuru. Alienda huko Oxford, akaketi na msichana, akamfanyia shopping, wakaenda dinner, akafurahia, akaona mtoto ameenda shule, nini, vitu kama hizo. Haya. Wakadrive, wakakuja kwangu. Kukuja kwangu naona anaangalia boma, anaangalia boma, naona ana maswali mengi kwenye roho yake. Haya. Naona na maswali mengi. Nikamwambia hii nyumba haina mwanaume, hakuna mtu hapa. Mimi nimehamia huku peke yangu, nimejipanga tangu miaka 2 3. Hakuna mtu ameninunulia nyumba hapa, mimi nimejipanga kivyangu. Mimi hakuna mwanaume ameniweka hapa. Niko na shilingi zangu mbili, nimejipanga panga tangu miaka hizo zote. Sasa naona anaangalia nyumba, akatembea, akatoka kwa boma, anaangalia. Umewahi kuona mtu anaangalia kitu na unaona kama chungu ndani? Haya, mimi nikanyamaza, nikajificha upstairs. Nimejificha, nilikuwa nimechoka, nilitoka Kenya kama nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Yaani sikuwa nataka hata kupatia mtu. I was in bed the whole time. Nilikuwa naamka, nakula, naoga.